Mapambano dhidi ya Uviko 19 nchini India yamechagizwa zaidi na raia wakiongozwa na wafanyikazi wetu kwenye sekta ya afya. Na hawa ni baadhi ya hao raia waliojitolea kwa pamoja na wafanyakazi wetu waliopo mstari wa mbele katika vita hivi. Harshali Purohit anajitolea chini ya programu ya kitaifa ya afya ya vijana ya GOL. Yeye na timu yake walienda nyumba kwa nyumba wakitoa elimu dhidi ya imani potofu juu ya chanjo za Uviko 19 na kupambana na kusita kwa uchomaji chanjo katika kijiji chake. Pravin S. Baria, dereva wa gari la wagonjwa Gujarat, amekuwa alama ya waliokuwa wakiitika kwenye dharura. Pravin sio tu alikuwa akisafirisha wagonjwa wa Uviko 19, bali hata aliwahamasisha njiani walipokuwa wakikimbizwa hospitali. Nisar Malik, dereva mwingine wa gari la wagonjwa anayefanya kazi na huduma ya dharura ya 108, hufanya kazi kila wakati akiyapa kipaumbele majukumu yake, kwani yeye na wengine walikuwa askari wetu wa miguu wakitoa PPE kama silaha zao. PK Perumal, mkazi wa Chennai, ana wasiwasi juu ya kuenea kwa virusi. Perumal alichukua jukumu lake kueneza ufahamu juu ya tabia inayofaa ya Uviko 19. Dr. Devashish Desai, mkazi mwandamizi AIIMS Delhi. Wakati watu walishauriwa kukaa ndani ya nyumba, Devashish kama madaktari wengine wengi aliendelea kutekeleza majukumu yake. Aswathi Murali, mtangazaji katika kituo cha redio cha jamii Kerala, alishiriki habari zinazohusiana na Uviko 19 katika lahaja ya kawaida kwenye redio, chanzo pekee cha habari kinachopatikana katika kila kaya kwenye kijiji chake. Dr. Mukesh Maida, mfanyakazi wa huduma ya afya katika mkoa unaotawaliwa na makabila Rajasthan. Dr. Maida na timu yake walishinda changamoto za hali ya juu na kutembelea kijiji hadi kijiji akiwaelezea watu faida za chanjo. Anand Singh, mtaalamu wa maabara kituo cha kitaifa cha kudhibiti magonjwa Delhi, alitilia mkazo mkakati wa serikali wa jaribu, fuatilia, tibu. Anand Singh na wataalamu wengine wa maabara walichukua virusi haswa kwa mikono yao. Velari Kusumben Devjibhai, mfanyakazi wa huduma ya afya katika kituo cha huduma ya afya ya jamii Gujarat, amekuwa akitumia teknolojia ya dijiti. Velari hupendelea WhatsApp kama njia yake ya kukumbusha jamii kupata chanjo.